Kama alivyosema Sheikh Muhenga, ni maamkizi, yaani ni vile vile tu. Wakristo wakisema amani ya Mungu iwe kwenu, ndo sawa sawa na Waislamu wakisema assalamu alaikum. Tofauti ni lugha tu, hawa wamesema kwa Kiarabu, hawa wamesema kwa Kiswahili. Assalamu alaikum maanake amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, ndo ile ile tu. Au amani ya Bwana iwe kwenu. Bwana anayekusudiwa hapo ni yule muumba wa mbingu na nchi. Kwa hiyo ni ile ile. Sasa hatuwezi kwenda mbali sana na maudhui, hatuwezi kutoka. Maudhui hii ni kubwa sana, ni pana mno, tena yenye faida kubwa. Bila amani hakuna kitakachofanyika chochote. Na ukitaka kujua, hata kama umeoa mke wako mdogodogo, ana miaka 20, 18, basi ikivurugika amani katika nyumba, hata ile harusi inakuwa haina thamani yoyote. Basi na kadhalika katika nchi, ikiwa limetokea balaa, Mwenyezi Mungu atunusuru sisi hapa katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu nchi hii mpaka majirani zetu wanakuwa na wivu na sisi. Hii ni natural, hii ni nature. Mwenyezi Mungu mwenyewe kaileta amani na imesimamiwa vizuri na wazee wetu kama wakina Mzee Karume, Mzee Abedi Amani Karume, Mzee Nyerere na viongozi wetu wote waliotawala katika nchi hii wameisimamia vizuri amani, amani na utulivu.
Karume, naam.
Bila amani na utulivu hakuna kitakachofanyika. Hamwezi kujenga, hamwezi kuoa, hamwezi kutunza watoto, hamwezi kufanya chochote, wala kusomesha wala kusoma. Hakuna maendeleo yoyote. Wakati ule mwaka 94 nilipata bahati ya kutembelea kule Rwanda na Burundi wakati wa mauaji. Kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha sana. Yani mtu anakuwa hana thamani yoyote, anaonekana kama vile, manake afadhali mbuzi anapewa heshima, manake anachinjwa shingoni tena kwa utaratibu maalum, lakini mtu anageuka kama mti, anapigwa mapanga tu sehemu yoyote. Kwa hiyo tukizungumzia amani, ndugu zangu, nimeifurahia sana hii, nimeifurahia sana na namwombea Mungu ndugu yangu hapa Sadiki Godigodi, ndo mwenyekiti wetu katika taasisi hiyo hapo. Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi, kwa sababu bado kijana huyu. Mungu ampe nguvu, alisimamia jambo hili. Jambo la amani, kukumbushana mara kwa mara ni uzuri sana. Hata nyie waandishi msingekuwa na amani, si mnaona kule Iraki wapi wapi, si mnaona Irani kule wakati mwingine unaweza kupitiwa na wewe mwandishi na wewe ukapelekwa kwa Mungu hapo hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli yako mengi ya kuzungumza kuhusu amani, lakini muda hautoshi, na labda tupange siku nyingine tuielezee amani hasa amani ni nini na imetoka wapi, kama shekhe wetu alivyotudokeza hapo kidogo kuhusu amani. Ndugu zangu, na mwisho tuwapongeze wote viongozi wetu wote wa nchi, kuanzia Mzee Nyerere. Mzee Nyerere tunampongeza kwa kufuata mafundisho yake. Nakumbuka siku moja Mzee Nyerere alisema kila Mtanzania ni usalama wa taifa. Watu walistaajabu sana kusikia neno kama hili. Walipostaajabu akawafafanulia, akawaambia usalama wa taifa maana yake wewe unataka taifa lako lipate salama, ndiyo maana ya usalama wa taifa. Mathalan mimi nakaa Magomeni. Sasa nikisikia habari kuwa panataka kuja kupigwa mabomu Magomeni, najua na wajukuu zangu wapo, watoto wangu wapo, watakufa. Kwa hiyo haraka haraka mimi napeleka polisi habari zile. Kwa hiyo mi bado nampongeza Mzee Nyerere kwamba kila Mtanzania awe usalama wa taifa kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu na maslahi ya familia zetu. Pia nampongeza Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili, mzee wetu yule, Mwenyezi Mungu amhifadhi, pamoja na Mzee Benjamin William Mkapa, ndo rais wa awamu ya tatu.
Mwenyezi Mungu ampe baraka na yeye amhifadhi. Na vile vile Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, yeye ndo rais wa awamu ya 4. Mwenyezi Mungu amhifadhi, akafanya mambo mengi, mambo mengi. Hata hii mnaona mwendo kasi imesababishwa na Mzee Jakaya hii. Mzee Magufuli anaendeleza tu, lakini Jakaya ndo kaanzisha hii. Na Rais Magufuli na yeye vile vile tunampongeza zaidi kwa sababu yeye ndo yuko katika madaraka sasa hivi, na yeye anafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana anafanya. Watu walizoea tu kukomba komba mapesa tu serikalini, wanafanya mambo yao, nchi yenyewe haieleweki, wanajaza mapesa mifukoni mwao tu, nchi inavurugika. Lakini sasa yeye anafanya mambo makubwa sana, mambo makubwa. Mwenyezi Mungu ampe nguvu na amlinde na amwepushie shari na fitna, pamoja na viongozi wote wa serikali yake. Mwenyezi Mungu awahifadhi vile vile, na awahifadhini nyie waandishi wa habari vile vile, manake nyinyi mkipata matatizo habari tutakuwa hatuzipati. Kwa hiyo nyinyi ni watu muhimu sana. Mwenyezi Mungu awahifadhi na nyinyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.